Ili wasimame katika nafasi ambazo Mungu aliziandaa tangia misingi yao juu ya kuumbwa kwao, kuletwa kwao duniani. Viko vitu ambavyo Mungu aliviandaa kwa ajili yako, ama unahitajika lazima uelekee pale ambapo Mungu ametaka. Ikiwa haujataka wewe, lakini Mungu ametaka. Ndio maana amenituma ili nikutoe hapo umeketi, ili utoke uende mahali Mungu anapotaka ukae. Na ndio nafasi pekee lazima niitumie, sina nafasi nyingine. Hii Mungu alioniwekea hapa duniani ni nafasi ya kuwakomboa watu wake, ni nafasi ya kuwaweka huru kutoka kwenye kila mahali palipofungwa na minyororo, kutoka wawekwe huru. Wanaozoea itakula kwao kwa mazoea ya kuzoea watumishi wa Mungu. Lakini saa ya urejesho wa Mungu aliye hai. Nilikwambia siku ya jana kitu kimoja cha pekee cha tofauti sana, kwamba bila wale watu kubeba kitanda cha yule mgonjwa na kukipeleka kwa Kristo, kupanda juu na kutoa vigae na kushusha yule mgonjwa alivyo mzito, pasipo kupatikana watu wa kukusaidia juu ya shida yako, huwezi ukatoka. Lazima Mungu akuinulie mtu atakaye kukamata ili akupeleke kwa Kristo. Maana ukikutana na Kristo ndipo utawekwa huru. Bila kutokuwa na mtu huwezi ukatoka kwenye kitanda cha ukoma ulicho nacho, huwezi ukatoka kwenye ufukara ulio nao, huwezi ukatoka kwenye maagano uliofungamanishwa nayo. Lazima apatikane mtu ambaye akili zake hazieleweki, hazisomeki kwa mfumo wa hali ya kawaida, akili zake zinasomeka na mbingu. Ndiye huyo atakaye kusaidia kukutoa mahali ulikofungwa, ulikoketi, ulikokaa. Lazima apatikane huyo mtu. Pasipo huyo mtu utaendelea kulia, utaendelea kuteseka, utaendelea tu kulia, utaendelea tu kuteseka. Lazima apatikane mtu wa kukusukuma, mtu atakaye kusaidia kukuvusha na kuzivunja zile kamba na makufuli. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ni neno ambalo Mungu alinipatia kwamba siku ya pili nitafundisha hili. Historia inatupa picha. Yesu alikuwa na mkutano mkubwa, wapata watu zaidi ya 4,000 wanaozungumziwa na kuhesabika juu ya huo mkutano. Watu 4,000 ni wanaume, hawajahesabika watoto, hawajahesabika wanawake, kwa sababu ya mambo ya Kiyahudi yalikuwa yapo, sheria zao. Biblia inasema Yesu alikaa na watu hawa kwa ajili ya kuwafundisha kuhusiana na ufalme, kuhusiana na uponyaji, kuhusiana na habari ya kwamba wanahitajika wafahamu, waelewe. Wakati anafundisha, Biblia inasema ilikuwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hao watu wamekaa mahali pale palipokuwa ni jangwa, na kwenye jangwa hakuna maduka, na eneo kame ambalo kama hilo na mkutano kama huo, hatungekuwa na kaduka, kangeisha na bado kangeisha, lakini bado usingepata nini? Usingepata kuwahudumia wale watu wote. Biblia inasema wale watu walikaa mahali pale siku tatu. Wakati siku tatu hizo zimefika, Yesu akawaga watu waondoke waende, waondoke waende. Lakini ye mwenyewe wakati anawaaga aliwatazama wale watu, amewalisha mambo ya rohoni, wamekaa pamoja naye kwa utulivu wote, wamekaa pamoja naye siku zote za maisha ambazo walikuwepo pale kwa muda ule. Akaangalia watu hawa wakati anawaaga, Biblia inasema akawahurumia. Hapo ulipo tunahitaji huruma ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unahitaji huruma ya Yesu. Ndicho kitu tunachoenda kukizungumza, huruma ya Yesu. Biblia inasema akawahurumia. Yalikuwa yasomeki, mazingira yalikuwa hayaeleweki, lakini wakati hayaeleweki hayo mazingira, Biblia inasema katikati ya mazingira yasiyoeleweka Yesu akawahurumia. Ndani ya kuwahurumia hao wanafunzi aliokuwa anawafundisha usiku na mchana, ameketi pamoja nao, wakati anawafundisha na akawahurumia. Siku ya tatu, wakati anataka, anawaambia waondoke waende, akawahurumia, akawahurumia, akawahurumia. Huruma za Yesu zilitengeneza muujiza. Huruma za Yesu zilibadilisha maisha ya watu. Huruma za Yesu ziliwapa watu nguvu. Huruma za Yesu zilisababisha watu watoke mahali waende mahali pengine. Maana bila huruma za Yesu hata sisi tusingeonekana hivi tulivyo. Bila huruma za Yesu tusingefaa kuokolewa. Bila huruma za Yesu tusingeokolewa kwenye koo zetu. Bila huruma za Yesu tusingekuwa vifaa vya Yesu kwa ajili ya kuzinena habari zake, kwa ajili ya kuwa uzao wa Kristo aliye hai. Lakini kwa sababu ya huruma za Kristo Yesu, leo hii tumeteuliwa na Kristo kwa huruma zake. Tunaitwa vyombo vya Kristo, tuliyepakwa mafuta, tunapitisha neno la Kristo, niaba ya Kristo. Tunasema niaba ya Kristo kuwakilisha neno la Kristo juu ya ulimwengu, juu ya mataifa, juu ya watu wake. Wamjue Kristo kwamba ni wa huruma. Hata kama una dhambi, hata kama una maovu, hata kama una magonjwa, hata kama watu wamekukatia tamaa, hata kama watu wamekuchoka, yeye ni wa huruma, ni wa huruma. Huruma zilibadilisha mwelekeo, huruma zilibadilisha mazingira. Kuna watu Yesu alisema wakiondoka mahali hapa watazimia, wakizimia itakuwa ni mbaya. Kuna watu wakiondoka mahali hapa wataingia kupuyanga, kuvamia mashamba ya watu, watavamia maduka ya watu. Kunahitajika huruma. Anazungumza hayo maneno, wanafunzi wake wanamsikia, wanazidi kumtazama, wanazidi kusikiliza. Wakati mwingine hawamwelewi kile anachokizungumza kwa sababu ni kikuu na ni kizito. Hasa anasema hawa watu wanahitaji kula ili waondoke. Wanafunzi wakasema, ni nani atakayeweza kuwalisha wanafunzi wote hawa? Mikate itapatikana duka gani zaidi ya kwenda kuchukua kwenye kiwanda? Itapatikana wapi? Anasema hayo. Mmoja akatokea akasema ana mikate kiasi fulani, ana samaki kiasi fulani. Wakati ametamka hayo kwamba kuna vimepatikana hivi, akasema waketishini, waketishe watu kwenye makundi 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 makundi. Kwa nini anawaketisha kwenye makundi kabla ya chakula hakijapatikana? Hakuna lenye kushindikana. Maisha yako yanaweza akawa yameporomoka kiasi kikubwa, kiasi cha kwamba umekosa matumaini ya kwamba Mungu anaweza kayarudisha yakarudi, ukastawi zaidi ya vile ulivyokuwa umestawi, ukaburudishwa na mkono wa Bwana, hadhi yako ikaongezeka. Yesu anasema kwenye kinywa chake, waketishe watu makundi makundi. Kwa nini waketishwe makundi makundi? Watu wanaenda kuburudishwa. Haijalishi vile mnavyoona, yeye anavyoona ni kwamba ni saa ya watu hawa kuburudisha miili yao, ikae mfumo unaotakiwa. Wamepokea upako wa kiroho, watapokea na afya ya kimwili. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wako watu waliofunga magonjwa ndani yako, wameweka besti ya magonjwa, wameweka ngome za magonjwa, wameweka utawala wa magonjwa wa kila aina, ambapo kila leo wanafungua utawala huu, na huo utawala ukifunguka unakuendesha kwa namna yake. Baada ya huo utawala utafungwa, watainua kingine, kitainuka tena, kitakuendesha, kitakuendesha, baadaye watakifunga, kitainuka kingine, zinaenda pengine kwa mwaka mara moja moja. Kinini? Ili usielewe nini kinachoendelea juu yako. Wamefunga beski, wamefunga minyororo, wamefunga misingi ya magonjwa, wamefunga ufukara, wamefunga mikosi, laana. Kila unachokigusa kinakufa kistawi. Kila unapoenda wanasema nuksi ile imekuja. Kila unapoelekea wanasema nuksi ile inaenda mahali fulani. Ipisheni, usikaribie, usiguse. Na kwambia leo kuna huruma ya Jehova inayoachiliwa leo kwenye nyumba ya Bwana. Utawala wa Roho Mtakatifu unaotembea unafumua misingi yote, utawala wote. Jehova aliye hai anavalisha sipea mpya. Waliosema hautainuka, Jehova anakuja kuinua upya. Kuna mambo hayawezekani kwa ufahamu, hayawezekani. Tunahitaji nguvu za Bwana, tunahitaji kuwishwa na Bwana, tunahitaji kuinuliwa na Bwana, tunahitaji kukutana na Bwana. Ukikutana na Bwana, hayo magonjwa waliokuvisha lazima yapauke, lazima yachanike, lazima yayeyuke, hayatakuvaa tena. Leo ni mwisho. Natangaza juu ya mbingu na nchi, juu ya mbingu na ardhi, ya kwamba magonjwa hayo ni mwisho. Wako watu wamecheza na hatua zako. Wako watu wamecheza kama wanavyocheza bao, kama wanavyopiga karate. Wamechezea maisha yako, wamechezea hatua zako. Leo neno la Kristo linachomoka kwa ajili yako, ya kwamba waliochezea hatua zako leo hizi naenda kuyeyuka. Na tangaza kwenye kinywa hiki kunatoka moto, kunatoka mishale ya moto kwa ajili ya kuyeyusha kila kichaka mahali popote pale kilichotunza kumbukumbu zako, lazima kiyeyuke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza kwamba Yesu akawaambia wakati ni saa ya huruma kuwahuisha watu wale, kuwapa nguvu mpya. Ni saa ya huruma yake kufanya kazi, akawahurumia. Ni saa ya huruma yake kumwomba Baba afanye jambo. Tunahitaji mwombezi kwa ajili ya kuburudishwa kwako. Tunahitaji mwombezi. Yesu alikuwa mwombezi juu ya wale watu. Bila Yesu wasingeburudishwa, wasingekula, wangesikiliza tu halafu wangeondoka. Lakini kwa sababu ya Yesu alipowalisha, alipomaliza, akahitaji tena awahurumie. Hiyo ni huruma iliyosababisha wale watu wakumbukwe, kufutwa machozi, kuburudishwa, miili yao iwe safi, wawe na nguvu, wawe na nguvu ya kimwili, ili kiroho kiweze kuta. Hatuwezi kutoka.
Tunahitaji huruma ya Kristo ili tuweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji huruma ya Kristo ili tuweze kutoka mahali tulikofungwa, mahali tulikokaa. Tunahitaji huruma ya Kristo, maana bila huruma ya Kristo huwezi ukatoka. Huruma ndio itakayosababisha kukutoa mahali popote pale ulipofungwa. Kuna vifungo ambavyo hakuna msaada mtu anaweza kukupatia. Ukieleza shida yako, watu wanakukimbia. Ukieleza matatizo yako, hakuna kukusaidia. Wako watu wengi ambao wana matatizo, ambao wakieleza matatizo yao hakuna kumsaidia. Wamesubutu kwenda mazingira mengi, sio kwamba wameshubutu, wamesubutu kuelekea mazingira mengi, wamesubutu kufanya mambo mengi. Unaweza ukawa na mazingira magumu, ukatafuta mtu wa kumwelekeza, ukatafuta mtu wa kumwambia ama wa kumwambia mazingira yako, hakuna atakayekuelewa. Na hakuna mazingira magumu sana mtu anapokuwa kwenye sehemu ya shida. Sehemu ya shida hakuna mtu anayeweza kukusaidia na hakuna utakayemjua kwamba huyu ni mzuri. Mara zote ukiwa kwenye shida unaona kila mtu ana shida, ama kila mtu ni adui kama wewe. Kwa hiyo unakuwa hauoni kwamba ni mtu gani ambaye ataweza kusaidia, na wakati mwingine huoni mtu wa kumwambia shida yako, kwa sababu pengine kila uliyemwambia umesikia mtaa wa pili, kila uliyemwambia umesikia mahali fulani, kila uliyemwambia umekuta iko mahali fulani, kila uliyemwambia unakuta shida ile iko sehemu fulani. Kwa hiyo unabaki tu unaendelea kugugumia na shida. Nilikutana na mtu mmoja alikuwa ananiambia juu ya shida yake. Kitu cha kwanza alichoniambia kwamba amehangaika sana, amehangaika sana, ni mdogo tu, amepita waganga zaidi ya 60 na yeye ana umri kama miaka 35. Amehangaika sana juu ya waganga, ameenda mahali pengi pa kuombewa, ameenda sehemu nyingi za kuhitaji msaada, lakini hajapata. Mwisho wake akaamua kwanza kujiandaa kwa ajili ya kufa. Akasema tu, ngoja nianze kujiandaa kwa ajili ya kufa. Familia yake ikamwambia, na sisi tutakufa na wewe, tutakufa na wewe. Basi akaanza kufanya mikakati yake. Ni kweli maisha yake kila akiota ndoto ni kufa, anaota ndoto ile ni kufa, anaona vile ni kufa, anaona vile ni kufa. Na mke wake naye maono yake ni kufa, ni kufa, ni kufa. Vifo vimeambatana tu. Kwa hiyo hali yake amekaa kwa mfumo ya kujiandaa kwa ajili ya kufa. Alikuwa ananiambia kwamba alikuwa na rafiki yake mmoja akampa namba. Alipa namba kwamba kuna marafiki wawili. Rafiki yake mmoja alipa namba ya mganga, mwingine mganga wa mwisho ambaye anatoka Zanzibar. Na mganga mwingine rafiki yake alipa namba ya kwangu, kwamba sasa kati ya hawa watu ya sasa, yule anasema jaribu huyu mchungaji, mimi amenisaidia sana. Akamwambia mchungaji amenisaidia sana, amenisaidia sana sana sana. Kuna watu hatuko nao hapa, lakini ni watu ambao wananiheshimu na wananipenda na wananihesabu kuwa mimi ni baba yao. Hawana baba mwingine. Bwana asifiwe sana. Sasa akamwambia mengi, akamshuhudia maisha yake yote vile ambavyo Mungu amekutana naye kupitia mimi, akaeleza mengi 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 mengi, lakini akawa mzito kupiga simu. Wiki ikaisha, wiki nyingine ikaisha, wiki hiyo nyingine ilipoisha, inabidi apige simu kwa mganga. Kwangu ikawa ni ngumu, kule ikawa nyepesi. Alipopiga simu ikaita, Wakaongea naye. Walipoongea naye, yule mganga akamwambia, akaeleza vitu vilivyoko juu yake ambavyo na wengine waganga walieleza, walivieleza na masharti yake wakamwambia, akafanya, lakini kazi ngoma iko pale pale. Na yule akaeleza vile vile, halafu akasema anahitaji fedha zaidi ya 150,000, na yeye hata shilingi 10 hatakula, vyote vilishafunga, hakuna kabisa kula, shida tu kula hakuna, pesa kupata shilingi 100 hakuna. Mazingira ni magumu. Mazingira yanaendelea, inabidi sasa, kumbe ameambiwa na siku ya kufa na siku zilizobaki, akaambiwa siku zilizobaki za kufa, ameambiwa amebakiwa na siku kadhaa, anatakiwa afe. Basi hakusema lolote kwa familia yake, akanyamaza. Sasa Sikaweche mke wake akaanza kufuatilia, mbona taarifa zote sipate? Akamuuliza yule mtu aliyempa namba, mbona kuko kimya? Kwa nini? Akasema, mbona mwenzako aliongea naye na ana majibu. Akamuuliza majibu yale aliyoyapata kule yakoje? Akamwambia majibu yako 1 2 3 4 5, yote akaambiwa. Baada ya kuambiwa majibu, akaishiwa nguvu mke, inabidi achukue namba ya kwangu sasa. Kupiga ni ngumu, akapiga haipatikani, kapiga tena haipatikani, kapiga tena ikapatikana. Halo, halo, naitwa mtu fulani toka mahali fulani. Ehe, nina shida hii 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo. Asante Mungu. Wakati huo tayari njia ya Mungu imekuwa imefunguka. Kuna mtu alikuwa amemtumia hela kwa bahati tu na simu ya kipekee kama 30,000, ambayo alikuwa na uwezo sasa wa kutumia nauli ya kuja na kurudi. Akafanya masafara ya kuja na kufika hapa. Hakufika hapa, nikamsikiliza, nikawasha moto, nikamwombea, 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 nikakamata mapango alikofungwa yeye. Kwanza alikofungwa mume wake ndipo alikofungwa na yeye. Alikofungwa amefungwa ndani, amefungwa na pingo na minyororo na tawala za giza, hawezi kufanya chochote. Ana elimu yake, hawezi akaomba kazi akapata, hawezi akafanya chochote, anaishi kwenye hofu, ndani ya hofu. Nikaomba, nikachana jokofu la mauti, jokofu na laana, nikapasua, nikaangamiza, nikaharibu utawala wote. Nikasema kuanzia sasa Bwana nakufungua kwa shida, kama kifua kinapasuka, nikatangaza kwamba nimetumwa kutangaza kung'oa mauti, kung'oa laana, kung'oa makaburi walioyafunga ndani yako, yachomoke, yakuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baada ya kuomba, kesho yake akamleta mume wake. Alipomleta yako maiti na maiti. Sikiliza nikwambie, kuna mazingira wakikukamata wa wabaya, hawa waganga waganguzi, hawa wachawi wachoroka, wakukamata katika 18 zao, wanaweza wakaweka maiti zaidi ya 200 ndani yako, zinaishi zote, zinafanya kazi. Mtu kapauka, mtu yani anaishi kama si mtu, si mtu ni mtu. Nikasema yuko Mungu wa majeshi anayeishi siku zote, aliyekukusudia. Umetangatanga kwa waganga wote, umetembea kwa wachungaji, Kwa waombezi wakaombea hali yako ni mbaya, likatuma moto kwa Bwana ndani yake, likaharibu madhabahu, likakamata vijiji, likakamata matunguli, likakamata madhabahu, likafyeka, likaharibu, likachoma na kuteketeza. Leo hii nakwambia, nina mwezi mmoja tangia nimemwombea mke wake kapata kazi. Bwana asifiwe sana. Kapata kazi. Yeye anazidi kushughulikiwa, hali yake inazidi kutengamaa, afya yake inazidi kurudi. Ngoja nikwambie kitu kingine cha pekee ambacho unatakiwa uzingatie sana. Kumbuka, kitu hiki ni cha msingi sana. Wakati Yesu anatamka kwenye kinywa cha Kristo kilipotoa nguvu za uzima na huruma yake, watu hawa wakombolewa. Ya kinywa cha mwanadamu kuna vinywa, kuna kinywa.
Amina.
Ndani ya kinywa cha mwanadamu kuna vinywa, namaanisha kuna vinywa vingi. Kuna kinywa kinaweza kikatamka kwamba hivi nilivyo sio hadhi yangu, sio hali yangu, lazima nitoke kutoka hapa nielekee mahali pengine. Hicho ni namba moja ya kinywa. Kuna kinywa ndani ya kinywa chako kinaweza kikatamka kwamba mimi ni mwenda wazimu, mimi ni chizi, mimi ni mtu aliyeshindikana, ni mwovu wa waovu. Hicho ni kinywa namba mbili. Kinywa namba tatu kinaweza katamka hakuna haja ya kuishi, unachohitajika katafute sumu, piga sumu uondoke. Hicho ni kinywa cha mwanadamu. Sikiliza nikwambie, kuna matangazo na matamshi uliojitamkia na wengine wamekutamkia, lakini ndani ya kinywa Biblia inasema kuna uzima na mauti. Haleluya! Wako watu waliotangaza vinywa maelfu wakasema, wewe haustahili kuwa na hadhi hiyo ulionayo, haustahili uheshimike, haustahili ukae kwenye nyumba yako, haistahili uolewe, haistahili uoe, haistahili uzae, haistahili uwe na gari, haistahili upate elimu nzuri. Wametamka juu ya familia yako, wametangaza, wamenuia, wamenena, wamenena usiku mchana, lakini leo kuna kinywa kimoja kinaenda kuharibu elfu ya vinywa vilivyotangaza kwamba wewe hautakuwa vile Mungu anataka. Kuna kinywa kimoja kinatangaza leo. Kinywa cha Kristo ni kinywa cha ukombozi, ni kinywa cha kuweka watu salama, sio kinywa cha kusababisha watu wakae mahali ambapo sio salama. Ni kinywa kikitoka kinatoka, kikitamka kimetamka, kikisema kimesema ya kwamba utasa ni mwanzo na mwisho kuanzia leo. Imekuwa kikitamka aibu ni mwisho leo, kimetamka. Kristo ni mtakatifu, kinakaa kwa watakatifu, kina nguvu isiyozuilika. Oh, ndani yake anatoka mabomu, ndani yake anatoka marungu ya kubomoa na kusagasaga, ndani yake inatoka mizinga, ndani yake inatoka faraja, ndani yake inatoka raha ambayo hakuna mfano. Hahitaji ujidharau. Kuna mazingira umejidharau, kwa kuwa watu walisema wewe ni mtu fukara, nawe ukakubali ukaokota ufukara ukauingiza ndani yako. Mimi ni fukara.
Unafanya biashara za kifukara, unavaa kifukara, unakula chakula kifukara, unatembea mwendo wa kifukara. Biblia inasema Mungu aliwatoa chini, na alipowatoa chini akawapandisha, akawaweka juu sawa na yeye. Akawatoa chini, akaweka juu sawa na yeye. Ora bashaka. Kuna mtu naongea naye katika feeling zake ambaye anapambana na neno hili. Ili neno ni la Mungu aliye hai. Yeyote anayepambana na hili neno linavunja feeling zake na kuziangusha kabisa, maana halipingiki, ni wakati wake linaachiliwa. Hii ni mbegu inayoachiliwa juu ya watu. Hii ni mbegu inaachiliwa. Waliofunga njia zako leo wanaziachia wenyewe. Nasema tena kwa jina la Yesu aliye hai, wako watu waliofunga njia zako, nasema wanaziachia wenyewe. Leo hii moto unaotembea juu ya njia zako hauzuiliki wa moto. Ayaprowalashe. Hakuna wa kuzuia. Njia zako lazima ziachwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi. Hakuna mchezo wa njia zako. Ninatuma hizo roketi za Bwana zitembee kwenye njia zako, maana Bwana ndiye anataka ustawi. Okay, sikia, chukua sadaka yako. Hiyo ndio ufunguo tunakopita. Usisahau maelekezo ya Mungu ni ya muhimu, ni ya muhimu sana. Nilikwambia jana, fanya juu chini, fanya juu chini. Hii ndio njia ya kutoka mahali ulipofungiwa, ya kutoka mahali ulikowekwa. Chukua yale unayoyaona, magugu walioyapandikiza juu yako, walioyaweka juu yako, walioyatuma juu yako, yote unaoyajua yaweke ndani ya hiyo sadaka hiyo, weka ndani ya hiyo, weka hatari karabusha. Kama mtu yuko nje aingie ndani. Haya ndio maombi ya mwisho tunaombea humu, na yaweka humu. Kitu kizito sana ambacho sijapata nafasi ni kufunulie zaidi ndani ya fedha. Ndani ya fedha unapotoa, Mungu alichojifunua kwangu, alichokifunua kuhusiana na pesa yako, maana kuna ugonjwa ulioko ndani yako. Ingawa ni kweli wakati mwingine ulikaa kwenye mazingira ambayo sio ya njia zilizonyoka, lakini mara nyingi magonjwa waliipatia fedha. Yule aliyenunua yale magonjwa alinunua kwa fedha, aliyanunua magonjwa kwa fedha, alinunua ukame ulionao kwa fedha, alinunua shida, hali ya kutoeleweka, hali ya unayoonekana nayo, alinunua kwa gharama, alinunua, aliyaweka. Ndio maana ulipokutana naye, alipokugusa, alipokuambia chukua hiki, alipokuambia fanya hiki, alipokuambia pokea hii pesa, na ukapokea. Na ulipopokea, ulipokea na uhalali wa yale yote magonjwa, ulipokea na zile nguvu, ulipokea na ule mkandamizo, ulipokea na zile ajali, ulipokea na yale mauti, ulipokea na kila kitu. Ulipoanza kuvitumia, na vyenyewe vilianza kuishi ndani ya mifupa na ndani ya mwili wako, vilikuvaa, vinaishi ndani yako, vina uhalali wa kufanya juu ya mwili wako vile vinavyotaka, kwa sababu ni uhalali ambavyo umevipokea na vyenyewe vimenunuliwa kwa fedha. Ndio maana nasema viamuru viweke ndani ya hiyo fedha, viamuru ndani yako viweke ndani ya hiyo fedha. Rekisamboni ya wagari kila kichuguu nizae umaskini wangu, nizae tabu, nizae mikosi kwenye kila jambo langu ninalotakiwa kulifanya, nijikatie tamaa, nipende kufa ndani ya hicho kichuguu.
Kimegeuka kuwa chungu, ulimwengu wa kiroho. E Bwana, naomba neema, naomba nguvu, naomba uweza kwa sadaka yangu hii. Onyesha kwa Bwana hiyo sadaka, kwa sadaka yangu hii niliyoibeba nayoileta kwako, nahitaji unitoe, unitoe kwenye chungu hiki, kwenye chungu hiki ninakoishi, nafsi yangu, nafsi yangu, maisha yangu, hatima yangu, uhalali wangu. E Bwana, naomba nisikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavua hali ya umaskini, hali ya magonjwa, hali ya uharibifu, ninaivua, ninaivua, ninaivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, ewe mauti, ewe laana, na kuchomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka, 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 chomoka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Chomoa, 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 chomoa. Wako watu wanabishana na wewe, wako watu wanabishana na wewe. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.